Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole
Juma Lokole.
pamoja na Wema Sepetu.
Yep.
Wema Sepetu bwana, baada ya kuona kwamba ile video imeweza kuvuja, alafu yani imeweza kuwafikia watu, kwa sababu haikuvuja, sio kwamba video ilivuja, ilipostiwa bwana.
Yeah. Ilipostiwa.
Kwa hiyo baada ya kuwa ile video imewafikia watu bwana, ambayo ilikuwa inamuonesha Wema akiwa anakulana denda kidogo na
Rafiki yake.
by the way sio denda, walikuwa ni mabusu mabusu tu hapa na pale, au sio?
Kiss tu za kawaida.
Sasa akaja akasema bwana, watu akasema oh bwana Wema kaingia kwenye mapenzi mengine, lakini akaja akakataa akasema bwana, pumbavu zenu, mnataka kunichonganisha mimi na marafiki zangu, mnataka nyie ndio niwakisi.
Na kijana. Kwamba eti huyo siona mkisi si nobody.
Huyo unayemkisi watu wengine wanasema eti ni nobody. Kwa hiyo nani aliwaambia mimi nataka somebody?
Wapi na wapi mniache.
Kwa hiyo alichukia sana kwamba ya watu mnakuwa mpaka kesi za kawaida mnakuwa mnamsema kwamba oh, sasa hivi tena Tito na Basata salifungiwa jamani huyu, lakini ila ambayo alifungiwa ilikuwa ni deep kiss.
Alimind ya kupenda. Kwamba Kwafu yule ni mtu na wamekuwa mezama penzini kabisa, mtu na mpenzi wake.
Kwa ni tofauti na hii hapa hivi ya kwenye gari ya mabusu ya kawaida, au sio?
Yep.
Bwana Juma Lokole hapa kamposti Wema Sepetu akiwa yuko sehemu fulani hivi amekaa zake nini, kama ambavyo anaonekana katika vazi fulani amazing. Kawema bwana ka shape shape kapo, yani ni kamisi kwenye shape lake.
Siku hizi kidogo kama vile kama au tumekazoea.
Ya, hata yeye mwenyewe alisema mtanizoea tu. Na mkinizoea mtaniona wa kawaida.
Kawaida tu.
Yani hamtanishangaa tena. Oh bwana Wema kakonda sijui. Alafu Juma Lokole akaja akaandika kwamba hakuna kama Wema Sepetu, nyie pumbavu zenu.
Hakuna Tanzania hii au Afrika, mbona siku hizi aongezi?
Yani Juma Lokole. Ila Juma Lokole bwana aga anampenda Wema, tuache utani.
Yeah, anampenda. Sijawahi kuona hata kitu anamwongelea vibaya Wema Sepetu.
Ya jamani.
Yaani na kama hata kama ni ugomvi wa Zari na Wema huwa ingilii.
Aingiliage.
Anaweza yaani katu kusupport, hataki kuonyesha yuko pande gani.
Kwa sababu hata Juma Lokole anasema kwamba Zari anamuonea wivu Wema Sepetu.
Kwa maana yake ni kamdada fulani ambako anakapenda, anakaelewa. Alafu Wema inaonekana mtu fulani poa.
Ya Wema hana tatizo lolote na kina Juma Lokole kina nani, yani ugomvi na mtu yoyote hana.
Yaani unajua hana, yani si kwamba si msanii fulani nini, unaona hata kwenye kipindi chake mara wakina Alikiba, wakina Harmonize, wa nani, na washikaji karibia wote tu wanamuelewa. Ni mdada fulani ambaye yuko poa, hana makuu, wakina Zuchu.
Kina Zuchu. Bwana, hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu akasema kwamba da, huyu Bofro kwa sababu kwamba mwambie asimame kila siku mapozi ya kukaa tutaki. Mbona anasimamaga jamani?
Anapiga picha, mbona kuna picha juzi katika post kwa kasimama.
Huyu hapa akaja akasema upepo ukimchukua utamkamata wewe.
Na hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Wema alikuwa zamani bwana, tuacheni utani, laugh out loudly.
Kwa sio wa sasa hivi. Kwa sasa hivi sio Wema, ni nani sasa?
Sasa kwamba kwa hiyo sasa hivi kafa au? Mwingine sasa kwamba analazimisha ya kale jamani. Kwa sababu kwamba Wema ni mmoja tu Tanzania nzima. Kwa sababu kwamba ni kweli hakuna cause no one, nataka kuwa kama cheese. Jamani.
Kwa maana yake ni sawa, Wema ni mmoja tu, hakuna mwingine. Kwa sababu hakuna mtu anataka kuwa kama Wema.
Mwingine sasa kwamba anasemaje? Anasema pumbavu mwenyewe si ndo kaposti. Kwa sababu kwamba dada mchununu huyu jamani, da nampenda sana jamani. Kwa sababu kwamba pumbavu mwenyewe Juma. Kwa sababu kwamba hakuna na hata tokea kama Wema. Kwa sababu kwamba unampa moyo tu lakini kashafulia. Kwa sababu kwamba pumbavu mwenyewe Juma. Mwingine sasa kwamba kameanza kunenepa kidogo.
Wanakaona? Wanakaona sasa hivi kameanza kuongezeka. Lakini mama anakwambia mashape kama kina Wema, shape lake alivyo vile ndo wazungu wanapenda hivi. Kwamba kule Marekani alipo yeye kwamba ndo sisi huko ndo tuna soko. Lakini ukijifanya kuwa na mshape mkubwa ni nini, nenda Afrika, wanaume wa Kiafrika ndo wanapenda mauowowo.
Kwa kumbe akina Cardi B kula hawana mchongo.
Na kama labda wana mazingira yao na wao kwamba niende wapi nikapate bwana ambaye anapenda msambwanda. Lakini kwambia yeye kula aliko shape lile ndo analipenda.
Wewe sasa kwamba upo single kupata mchumba mke au mume, njoo DM sasa hivi upate mwenza anayekufaa, mtengeneze maisha pamoja, usibaki single wala mpweke. Je, upo single, huna mke, huna mume, huna mpenzi, njoo DM upate mchumba, mke, mume, mpenzi, mjenge maisha pamoja, Na kuanzisha mahusiano na familia. Usiwe single bwana miaka yote. Kwa hivi watu wanatongozewa.
Matangazo kabisa, mtu anatangaziwa kwamba ukiwa si kwa maana yake yeye anatoa wapi hawa watu hawa? Hawa yani anaunganisha, anatoa wapi?
Yaani manake sikiliza nikwambie, mwanaume kuna shida, mwanamke mnakutana mle.
Au nikuta wenyewe wote, mimi mwenye shida na mkomo afu okay, kwa maana yake ukishafika pale yani yeye ndo anaunganisha kwamba huyu hapa alikuwa anatafuta mwanaume au huyu hapa anatafuta mwanamke, huyu hapa picha yake hapa, huyu hapa, utakama utalizia mchukue.
Na nasikia alishawahi kufanikisha kuunganisha watu.
Wakaoana kabisa. Sawa, siko vizuri.
Ukipita hapa kwake hapa utagundua hapa hapa. Ameshawaunganisha watu wawili hapa. Walikuwa inavyoonekana walikuwa hawana kitu.
Okay.
Unaona wako vizuri. Wako vizuri.
Uko vizuri.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba asante Juma Lokole, kwa sababu kwamba haswa hakuna kama Wema. Kwa sababu kwamba atatoka wapi nyau wewe. Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema she never learn. Yeye atabaki kupiga picha tu na kupeana mabusu kwa magari. Wengine maisha yanasonga mbele. Huyu amepata comment nyingi hapa, replies, ngoja tuwasomee somee kidogo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mdomo wako mchafu. Tatizo na wewe ungetaka upigwe busu pumbavu.
Wivu ndo unakuendesha.
Unaweza kwamba hebu usilete utimu wako wa kishenzi hapa. Nyinyi ndo mnaoharibu huyu bosi wenu. Hivi kuna hata mtu mmoja serious anaweza muoa? Maana kila kukicha ni makisi makisi makisi. Anasema vitu gani hivyo jamani? Ukideti na Wema ni kama umedeti na mtu wa primary. Mwambie bosi wako ajibebe kinini? Kingwana.
Kiungwana.
Kingwana.
Kiungwana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba na usilete utimu hapo wa kipumbavu, mtu humjui wewe paka. Sisi anasema kwamba sasa amepiga kisi na watu wangapi? Anasema kwamba jibu lake sababu ni bonge moja la celebs, kwamba jibu lake ni sababu ya Wema Sepetu ni bonge moja la celebs hapa Tanzania. Anasema kwamba so kila analolifanya kwenu ni libaya, kwani mambo ya kisi yeye ndo wa kwanza kuyafanya jamani peke yake. Acheni kumhukumu mtu kwa hayo mambo. Huyu mwingine akasema kwamba usihukumu mtu ambaye humjui, ukweli ako nao mwenyewe. Sidhani kama anataka kuolewa Wema, but kwamba sidhani kama anataka kuolewa Wema, but akitaka ni chap chap. Huyu mwingine akasema kwamba akifanya vyema asifiwe, akifanya manyanga hakuna anayesifiwa.
Okay.
Anasema binadamu hakuna aliye perfect, ila una kazi ya kutetea kila kiti kisa unampenda, sio vyema bwana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba chapuchapu hiyo kwio, aolewe chapuchapu na nani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba na ndio maana nikakwambia huyo ni celeb ambaye hata hiyo video yake ya kiss. Anasema kwamba hata hiyo video yake ya kiss kwani aliposti yeye kwenye akaunti yake, si basi tu mambo ya waja. Ila kukisi na mtu hakukatazwi jamani, iko ni luksa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu wanajaribu kubishana bishana. Weka comment yako hapo chini, sisi tupite nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.